بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kwa kuwa ndugu zangu tupo katika masiku bora, tunakaribia kuingia katika masiku ya ayami al-ashri dhulhijja, nimependelea katika masiku haya tusome mudhakira unazungumzia majalisul ashra min durusi ashri dhulhijja al-ula wa Eid al-Adha wa ayami at-tashrik wal-udhiya. Majalis yenye kuzungumzia masiku 10 ya Dhulhijja ya mwanzo na Eid al-Adha na ayami at-tashrik na udhiya, ambayo imeandikwa na Abdul Qadir Muhammad ibn Muhammad ibn Abd ar-Rahman al-Junaidi hafidhahu Allah ta'ala. Anasema rahimahullah wa hafidhahu Allah: bidayatul majalis al-majlis al-awwal an fadli ayami ashri dhulhijja, juu ya ubora wa haya masiku ya Dhulhijja. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ayuha al-ikhwatu al-fudala, enyi ndugu wa bora, sallamakumullah. Fa inna ayyama ashri dhulhijjati al-awwal, hakika yale masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, ayamun fadila, ni masiku yaliokuwa mabora, wa ayamun mu'azzama wa ayamun jalila, ni masiku yaliyoadhimishwa na ni masiku matukufu, wa ayamun mubaraka, na masiku yaliyobarikiwa. Idh tudha'afu fiha alhasanat wa ta'dhumu fihi alkhataya wasayiat, kwa kuwa na masiku ambayo mema yananyongezwa, yanatiwa nyongezwa ndani yake na ya kukuzwa yale makosa na madhambi. Bali hiya ajallu ayami sana wa a'dhamuha wa afdaluha, bali hayo ni masiku bora katika mwaka mzima, michana yake na mitukufu yake na yenye fadhila zaidi. Waqad nassa jam'un adidun min alulama rahimahullah, na wametoa maelezo kundi kubwa la maulama Allah warehemu, ala annaha afdalu min ayami al-ashr al-akhir min shahr Ramadan, kwamba masiku haya ya Dhulhijja 10 yale ni masiku bora kuliko masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan. وجاء في حديث حسن إسناده طائفة من المحدثين أن النبي قال أفضل أيام الدنيا أيام العشر عشر ذي الحجة. Imekuja katika hadithi ambayo baadhi ya wanavyuoni wameifanya ni hasan, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, bora ya michana ya dunia ni ile michana 10, yani michana ya masiku 10 ya Dhulhijja. Wasaha an Masruq ibn al-Ajda' rahimahullah, wa huwa min talamidhati as-sahaba, annahu su'ila an qawli Allah ta'ala, na imekuja hadithi au maelezo yaliyokuwa sahihi kutoka Masruq ibn al-Ajda' Allah amrehemu, ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa masahaba, kwamba yeye aliulizwa kuhusiana na kauli yake Allah aliposema walayali na ashrin, qala, akasema hiya afdalu ayami sana, hayo ndio masiku bora katika masiku ya mwaka mzima. Waqad nawaha Allahu jalla jalaluhu fi kitabihi al-aziz bi sha'ni hadhihi al-ashr, na Allah amekuza kwenye kitabu chake tukufu jambo la masiku haya 10, wa annaha ayamu dhikri llahi subhanahu, na kwamba hayo ni masiku ya kumtaja Allah azza sha'nuhu fi surati al-Hajj, wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na walitaja jina la Allah katika yale masiku maalum. وقال الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه وقال ابن عباس في أيام معلومات أي أيام العشر، masiku 10 ya Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja. وقال الإمام ابن جرير الطبري رحمه الله katika tafsiri yake akasema inda hadhihi al-aya was-sawabu min al-qawli fi dhalika indana, na kilichosibu katika kauli ya hilo kwetu sisi annaha ashrul al-adha, hayo ni yale masiku 10 ya Eid ya mwezi huu wa Dhulhijja ambao ni ndani yake kuna Eid al-Adha, liijma'i al-hujjati min ahli at-ta'wil alayhi, wa ile ijma'i ya hoja katika wale watu wenye kufasiri. Walmurad biha bitawil bi ahli at-ta'wil ahli at-tafsir.
Al-Hafidh Ibn Kathir Ash-Shafi'i rahimahullah alipokuwa akitaja aya hii wal-layali al-ashri, akasema al-muradu biha ashru dhulhijja, makusudio yake ni masiku 10 ya Dhulhijja, kama qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayru wahid min as-salaf wa ghayru wahid min as-salaf wal khalaf, kama alivyosema hawa na sio kwa mmoja katika khalaf na salaf. Wa a'la an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amra ayyam ashri dhulhijja, na mtume alilikuza na kulifanya kubwa jambo la masiku haya Dhulhijja al-awwal, yale masiku 10 ya mwanzo, wa akbarahu wa adhhara, na akalikuza jambo lake na akaliweka wazi. Fasaha anhu annahu qala, basi kasiku kutoka kwake kwamba yeye amesema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah, hakuna katika masiku yoyote amali njema inapendeza zaidi katika masiku hayo kwa Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko haya masiku 10. Faqalu ya rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, wala al-jihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Allah. Mtume akasema wala al-jihadu fi sabilillah, hakuna amali yenye kupendeza zaidi kuliko katika masiku haya, wala jihadi katika njia ya Allah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay, isipokuwa mtu ambaye aliotoka kwa nafsi yake na mali yake kenda katika vita, hakurejea na chochote katika hilo, yani ameuawa na nafsi yake imetumika vitani. Na katika tamko jingine kwa isnadin hasan annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma min amalin azka inda Allah azza wa jalla, hakuna amali yenye utakasifu mno mbele ya Allah, wala a'zamu ajran, wala yenye ujira mkubwa, min khairin ya'lamuhu fi ashri al-adha, kuliko khairi ambayo mtu ya'maluhu anaifanya katika siku 10 hizi za mwanzo za Dhulhijja. Qila wala al-jihadu fi sabilillah, akaulizwa hata jihadi katika njia ya Allah. Mtume akasema wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay, isipokuwa mtu aliyotoka kwa nafsi yake na mali yake wala kurejea kwa chochote katika hili. Kadhalika wa fi hadhihi al-ashr المعظم المبارك كان الحج الذي هو أحد أركان الإسلام, na katika masiku haya 10 yaloadhimisha imekuwa ibada ya hija ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu, wa usuluhu al-azim, na misingi yake ilikuwa mikubwa inafanywa katika kipindi hichi. Alladhi sahha anna an-nabiy qala fi sha'nihi, hija ambayo imesihi kutoka mtume amesema kuhusiana na hija hiyo, man hajja lillahi, atakayefanya hija kwa ajili ya Allah, falam yarfut wa lam yafsuq, hakutoa maneno mabaya wala kufanya uovu, rajaa ka yaumi waladathu ummuh, anarejea kama ile siku aliozaliwa na mama yake. Wasaha anhu aidan annahu qala, na imesihi pia kutoka kwake vile vile kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokuwa safi iliyotakasika haina malipo isipokuwa pepo. Na katika haya masiku 10 aidan kuna yaumu Arafa, wama adrakum ma yaumu Arafa, na kipi kinachokujuzeni hiyo siku ya Arafa? Innahu yaumu rukni al-akbar lihajji al-hujjaj, hiyo ndio siku ile nguzo kubwa ya hija wanaoifanya mahujaji. Yaumu al-wuqufu bi Arafa, siku ya kusimama Arafa. Wa yaumu takfiri sayiat, na siku ya kufutiwa madhambi. Wal-itqi minan nari lahum, na kule kuachwa watu na moto wakawa huru. Haithu saha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pale aliposii kwamba mtume amesema siyamu yaumi Arafa, aliposema ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allah fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa wa innahu layadnu thumma yubahi bihim al-malaika fayaqulu ma arada haula. Hakuna siku ambayo Allah anakithirisha kuacha watu huru na moto, kumwacha mja huru na moto kuliko siku ya Arafa. Ni siku ambayo Allah anakaribia na siku ambayo anajifakharisha kwao malaika wake, anawauliza ni kitu gani wametaka hawa waja wangu waliotoka miji ya mbali wakaja katika viwanja hivi. Na funga ya Arafa juu ya wepesi wake na ulaini wake inafuta madhambi ya miaka miwili, kama ilivyosihi hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa Funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, nataraji kwa Allah ikafuta madhambi ya mwaka wa kabla yake na mwaka uliokuja baada yake. Kwa hiyo haya ni baadhi ya yale ambayo tunayoyataja juu ya fadla na utukufu wa siku hii ya Arafa, bali katika utukufu wa masiku haya ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo Muislamu nitakana ajiandae na ajipange vizuri katika kuitumia fursa ya masiku haya ambayo ni masiku bora, masiku ya kheri katika uhai wetu, na tujue Allah ametupa muda gani kubakia katika hii dunia. Kwa hiyo fursa kama hizi ndugu zangu tuzitumieni katika kuyafanya mambo anayoyapenda na kuyaridhia Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.